Mwambie Bwana, wewe ndiwe ngao yangu, wewe ndiwe ngao ya maisha yangu. Usingenilinda singekuwa umbali huu, usingeniokoa ningezama Bwana, usingeniinua adui wangenibeba, usingenifikisha mahala nimefika Bwana. Miguu yangu haina nguvu ya kuja umbali huu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nalishukuru jina lako, maana kuna wakati nilikuwa katika giza, nao wema wako ukaniangazia, nuru yako ikanijia Mfalme, na ndiposa ninayo nafasi ya kulishukuru jina lako siku ya leo. Mwambie Bwana, kuna wakati njaa ya kila aina ilinisukuma, lakini asubuhi ya siku ya leo Bwana nakushukuru mahali nipo, maana umenishibisha, umeshibisha nafsi yangu, umeshibisha mawazo yangu, umeshibisha roho yangu, umeushibisha na mwili wangu Bwana, umeshibisha nyumba yangu, umeshibisha na nchi yangu Mfalme. Pokea sifa na shukurani katika kiti chako cha enzi Bwana. Pokea uwepo wako Mfalme katika jina kuu la Yesu Kristo. Thank you for what you have done. Bwana, tulikuwa wagonjwa siku moja, lakini wema wako ukashuka na moto ukachoma ule ugonjwa ukaisha. Twalishukuru jina lako maana tupo huru siku ya leo. We are not bounded by diseases. We are not bounded by things of this world. Lord, you have set us free in the mighty name of the Lord Jesus. We have no shackles on our legs. We have no chains on our hands, O Lord. Bwana, umetufungua, umetufanya kuwa huru katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni wengi katika ulimwengu huu Bwana wamefungwa na vituko na mambo, wameshindwa kuliinua na kulishukuru jina lako, wameshindwa kukuona ukitenda kazi katika maisha yao, bali sisi macho yetu umeyafumbua Bwana. Tumekuona ukituinua, tumekuona ukitupenda Bwana. Kwa upendeleo mkubwa Mfalme umetuinua katika jina kuu la Yesu Kristo. Miguu yetu ilikuwa inachechemea Bwana, siku ya leo umeisimamisha imara katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Leo hii hatuna wasiwasi, tunajua wewe ni mwamba wetu, tunajua wewe ni jemedari wetu. Pokea shukurani kwa sababu ya wana wetu Bwana, umewatunukia bure jinsi walivyo Bwana, ulitupatia Bwana kama zawadi. Asante kwa neema na wema wako, maana umewalinda wamekuwa, umewalinda wameonekana, umewalinda wananawiri, umelinda masomo yao Mfalme, umelinda na kazi zetu, tumepata school fees ya kuwalipia Bwana. Wema wako uzidi katika jina kuu la Yesu Kristo. Twashukuru kwa sababu ya nchi yetu Bwana mwema. We have no other country but this one, in the mighty name of the Lord Jesus. East, west, O Lord, north and south, you have been our Lord. About our borders, O Lord, umelinda mipaka yetu. Tumejua si majeshi yamelinda Bwana, si mipaka tunayo mizuri hapana Bwana, bali ni neema yako ulioimwaga ndani ya nchi yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Twaomba wema wako ukazidi kuwepo juu ya viongozi wetu Mfalme, kutoka president wetu, oh, down to the least one, oh Lord, in the mighty name of the Lord Jesus, that your power and glory may shine upon them, that your wisdom, knowledge and understanding may fill them, oh Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Wawezeshe wakaweze kuinua Bwana mahala utawawezesha katika jina kuu la Yesu Kristo. Wape mawazo mema. Twalishukuru jina lako Bwana, maana hujakubali mafuriko na masambaratiko ya nchi yetu na machafuko yakawepo Bwana. Sauti zimelia na watu wameandaa na vitu vimeandaliwa, vita vimetangazwa, lakini Bwana umezima vyote. Mishale ya adui umeizima Bwana, vita vya adui umeziweka kando, na nchi yetu imebaki kuwa imara. Twalishukuru jina lako Bwana sababu ya hawa ulitupatia wakaweza kuwa ndio wapo kwa wakati huu katika jina kuu la Yesu Kristo. We Thank you for our parent in the mighty name of the Lord Jesus. Ni wengi wanaangalia nyuma na hawaoni wazazi wao, bali sisi Bwana umetupa nguvu. Wengine umetufanya wazazi, wengine tunao bado wazazi wetu. Bwana, twalishukuru jina lako asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. We thank you our Lord and our Savior, maana umelisha nchi yetu. Ni kwa miaka imepita Mfalme, hakujatangazwa janga la njaa katika jina kuu la Yesu Kristo. Hata kama uhatari ulionekana, Bwana ulikutujia na ukafunika aibu yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Umewalisha wanao Bwana, umewalisha wanyama wa pori, ndege wa angani, Mfalme mwema, wewe unayewahifadhi umewahifadhi katika jina kuu la Yesu Kristo. Twalishukuru jina lako kwa kuwa wewe ni mwema mtakatifu. Asubuhi umekuwa mwema, wewe mchana umekuwa mwema, masaa ya usiku umekuwa mwema, ulitulinda ukatuhifadhi. Wewe uliye ngao ya maisha yetu, wewe uliye ngao ya kazi zetu, wewe uliye ngao ya juhudi zetu Mfalme, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumeenenda tumerudi safari za mbali na za karibu Bwana, na bado umetulinda Mfalme mwema, haujaweza kutuachilia. Tungeliangamia kama wengine, ajali zingelitupata Mfalme mwema, bali neema yako bado inatushikilia. Hatari zilipanua midomo kutumeza, bali Bwana ulifunika, jinsi ulivyofanya kwa Shadrach, Meshaki na Abednego. Moto ulipowashwa mkali Mfalme, ukaongezwa nguvu hata mara saba, lakini bado Bwana uliwaondoa. Neema yako iliwatoa kule hadi ile Danieli aliporushwa katika tundu la simba, walioachiliwa njaa kwa siku 3, Bwana hawakuweza kuwamaliza, hawakuweza kummaliza mwanao, maana neema yako ilikuwa juu yake. Hawakumguza Bwana, hawakumrarua hata kidogo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Because of your providence, O Lord, that's why we stand this morning. Sababu ya neema yako Bwana, ndiposa tunayo nguvu ya kunena. Sababu ya ukuu wako Mfalme, bado tungali tumapumua katika jina kuu la Yesu Kristo. Umetuambia tutoe shukurani zetu siku zote, kwa wakati wote na kwa kila jambo, katika jina kuu la Yesu Kristo. We thank you for everything that never happened in our life. Bwana, kuna matarajio tuliyoyaweka mbele na tukaangazia ya kwamba yatakuja kufanikiwa, lakini hayakufanikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Unasema yote yanatendeka kwa wema katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwetu sisi tuliona tutapata faida, kwetu sisi tuliona tumepoteza Bwana, bali siku ya leo Bwana unatuambia yote yalitendeka kwa kusudi lako. Niliona nafaa kuwa hapa kwa mwaka uliopita, sijaweza kufika Mfalme. Niliona nafaa kuwa pale kwa kazi niliyokuwa naifanya Bwana, na haikuwezekana Mfalme. Unasema yote yanatendeka kwa wema. Twalishukuru jina lako, maana bado umetuhifadhi. Kuna jambo njema Bwana lililofanya usimpe Hana mwana wakati wa mwaka wa kwanza wa kuolewa kwake, wakati wa mwaka wa 5 wa kuolewa kwake, wakati wa mwaka wa 10 wa kuolewa kwake, ukaja kumpatia pale alipokuwa ulipompa Samueli, katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa Elizabeth, Bwana mwema, wewe ndiwe uliyeweka miaka ni wapi atakuja kumpata mwana Yohana Mbatizaji, katika jina kuu la Yesu Kristo. There is a reason why you didn't do it earlier, in the mighty name of the Lord Jesus. Asante Mfalme mwema, asante wewe uliye nguvu yetu. Yote uliyoyatenda ulitenda kwa wema. Sisi tunayo majonzi Bwana, lakini wewe unao ukweli kwa nini yalifanyika. Funza mioyo yetu kuelewa neno lako, funza mioyo yetu kukuelewa Bwana, na majonzi yetu yataisha, manunguniko yetu yataondoka, na wema wako will take place in our heart, in the mighty name of the Lord Jesus. We pray for your peace in our heart. We pray for your love in our heart, in the mighty name of the Lord Jesus. Ndiposa tukazidi kuelewa neno lako zaidi katika jina kuu la Yesu Kristo. We thank you our Lord, katika jina kuu la Yesu Kristo. We thank you our Savior. We give you glory, Lord, as we honor you.